Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama salmin. Pili nawashukuru sana vijana maana wamepambana kadiri ya uwezo wao. Tumepambana pakubwa sana. Licha kwamba tulitafuta point 3, lakini pia mpinzani wetu ana akili mingi, ana uwezo mkubwa na si timu ndogo. Kwa hivyo kupata pia sare kwao tunashukuru, na nafikiria point moja itatuweka hesabu nzuri kidogo. Na kipindi cha kwanza Gor Mahia sisi tuliwatawala, maanake sisi tuliweka mpira sana katikati. Wao walikuwa wanapiga mipira mirefu. Sasa kipindi cha pili wakaleta Kinya Austin, Kinya nani katikati, na ndio maana kipindi cha pili wameweza kucheza vizuri, kutawanisha mipira, kuweka mpira chini. Na sisi kipindi cha pili tukaanza kupiga counter attack. Tukarudi kublock kwetu tukiwasubiria na hizo counter moja mbili. Na ni bahati mbaya maybe hatukufunga, lakini tumetengeneza nafasi moja mbili kutoka hizo counter attack. Kwa kweli kila mechi ni finali vile nilivyosema. Hapa mechi ligi inachukua likizo kidogo, tunaenda kucheza na Gor Mahia semifinali tena Dandora. Nafikiri itakuwa ni mechi tofauti sana, manake uwanja ni tofauti. Tutarudi kwenda kucheza na Mara kwao, ambayo ni mechi muhimu sana katika maisha yetu. Naamini tutafanya kazi yao vizuri, tutafanya homework, tuone kama pia tunaweza vuna. Naam.
Inshallah.
Inshallah bidhin karim.
Nashukuru sana coaches.